Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NANDY pamoja na ZUCHU. NANDY pamoja na ZUCHU. Watu bwana wamechukua hapa picha wame screenshot kwanza ZUCHU akiwa kwenye show yake. Alafu akachukua picha ya NANDY na kuja kusema kwamba nani anakuvutia sana kwenye mavazi kati ya ZUCHU na NANDY? Sasa hapa kwenye comment section ukasema kwamba ila NANDY ni bingwa ise. Hajakuwa na superstar kwamba hakujakuwa na superstar wa kumshika mkono, amepambana mwenyewe kama mwenyewe kwenye industry. Yakasema pia kwamba hajapata wa kumshika mkono. Anasema kwamba ila alimpataga Ruge akamshika mguu, si ndivyo? Kwa sababu kwamba lakini safari ya Ruge iliishia njiani akafa, ila Diamond si ni bado anaishi. Kwa sababu kwamba acheni upuzi, NANDY kaisha. Waandishi wake walikuwa ni Jay Melody na Barnaba kwa maelezo ya Ruge. Sasa hivi hana tena jipya. ZUCHU ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe, sio mdangaji wala gold digger. Anasema kwamba ni kiwanda cha kutunga kuimba nyimbo za kila aina kuliko msanii yoyote hapa nchini. Anasema kwamba kipaji cha familia tangu mababu hadi mjukuu zake wote na baba na mama. Huyu akaja akasema pia kwamba hata Beyonce na Rihanna hawajawahi kuandika nyimbo zao na wao ni mabilionea. Lakini pia wakati unasema ZUCHU ni sio gold digger, anafanya nini akitoka kimapenzi na bosi wake? Anasema kwamba NANDY sijuzi tu kalipwa dola 3,000, lakini hapa ilikuwa hii by the way ni dola 350,000 kwa show ya Mombasa, alafu nasema eti kaishiwa. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba umeulizwa kwenye kuvaa maneno na kutoka kama yote. Mwenzetu upo mji gani? Kwamba NANDY anadanga kwenye ndoa yake, kwamba NANDY anadanga kwenye ndoa sasa. Anasema kwamba sio, maana NANDY ni mke wa mtu tena wa ndoa kabisa. Kwa hivyo unaposema kwamba eti ZUCHU sio mdangaji, unamaanisha kwamba NANDY ni mdangaji. Anasema kwa hiyo anadanga kwa mume wake. Anasema kwamba hebu acheni chuki zisizokuwa na sababu jamani. Yaani unamchukia mtu aliyekuzidi kila kitu. Kwa sababu kwamba shangaa na wewe yamemtoka kwelikweli. Ingekuwa kudanga kunafanikiwa, basi wasanii wote na raia wangekuwa ni mabilionea. Anasema kwamba ajifunze kujibu swali kwa maelezo mengi, kwamba ajifunze kujibu swali kwa maelezo mafupi na sio mengi. Kwa sababu kwamba kama sio gold digger analala na bosi wake wa nini? Hebu acha kufananisha mke wa mtu mwenye mji wake na hawara wa mtu. Hebu linda heshima za watu. NANDY sio mfanyakazi wa mtu. Anasema jua kutofautisha kama huyu akaja akasema kwamba huyu akasema pia kwamba sasa ndo uandike kwa herufi kubwa jamani. Huyu akasema pia kwamba mtu mwenye kutoka na bosi wake sio gold digger. Anasema kwamba na sahau wana muhitaji. Halafu kwenye swala la kuandika nyimbo, mbona Divoice kaandika hujanizidi na imeenda, mbona anachukua verse ya marehemu Omar Kopa anaweka kwenye kwamba anachukua verse, by the way sio Omari, ni anaitwa Onari, anaweka kwenye verse yake ya flow. Anaimba ile ile. Kifupi tu ZUCHU hamfikii NANDY kwenye swala la muonekano wala mavazi. Anasema kunywa uji ukalale. Yakaja akasema pia kwamba hujanizidi Divoice ndio kaiandika. Sasa unabishana na msanii ndio kasema yeye. Kwa sababu kwamba ZUCHU mwenyewe alisema hivyo hivyo kuwa Divoice aliomba yeye ZUCHU. Kwamba ZUCHU mwenyewe alisema hivyo hivyo kuwa Divoice aliomba yeye ZUCHU akatoa verse zake mbili, akatunga nyimbo ya Makonzi na Mwizi. Yakasa kwamba ZUCHU alitunga verse zote kisha akatoa zake mbili Divoice akaweka. Kwa sababu kwamba we ni fekero. ZUCHU sasa aliambiwa kuandika ndo nini? Anasema kwamba kama kina Rihanna wanaandikiwa kama kina nani mabilionea. Anasema kwamba anafanya nini Wasafi? NANDY ni msanii wa muda wote, hataki utaki jinyonge na kamasi. Huyu akaja akasema Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba una miemuko wewe mbwa, huyo mdangaji wa Diamond Platnumz na mwanamke mwenye ndoa yake wapi na wapi. Alafu umeulizwa kuhusu kuvaa, wewe unajibu vingine. Kila peji tunaona tu hii comment yako fala wewe. Kwanza kwamba nyimbo ya Hujanizidi ilikuwa imekamilika, ZUCHU aliandika yote. D-Voice akaomba dada yake na yeye ampe nafasi, ndo akatoa mistari yake ZUCHU, D-Voice akaingiza kwake. ZUCHU anaandika mwenyewe, usikaze fuvu. Yakasa kwamba usimfananishe NANDY na vitu vya ajabu ajabu wewe. Yakaja akasema pia kwamba umeona yani kuna watu wanataka tuongee uongo kuwa ZUCHU kamzidi NANDY kuvaa wapi na wapi. Yakasema pia kwamba waajabu kweli wewe. Urojaza picha za uongo utasema una biashara. Huyu akaja akasema pia kwamba ZUCHU beauty with brain pia yupo natural sana, huwezi kumlinganisha na mbinu wa makalio. Kwa sababu kwamba beauty with brain bora ni cheke mie. Mafanikio yake yanawauma sana. NANDY sio mfanyabiashara wa mtu, anasema bosi wake ni mume wake tu na sio hawara yake. Kwa sababu kwamba bado mtaumia sana. NANDY hatoi kwa bosi wake na hasubirii bosi wake ndo na yeye akule. NANDY ni wife material, ni mama na ana miaka 10 sasa kwenye game. Bado yupo kwenye tasnia na akapata female artist kwa mwaka. Tunajua kama mafanikio ya NANDY yanawauma sana team ZUCHU. Yakasa pia kwamba mashabiki wa ZUCHU wengi hamna akili, mna miemuko kama msanii wenu aliulizwa kuhusu Tanzania anajibu kuhusu Marekani. NANDY sio mfanyakazi wa mtu, hategemei kutembea na mtu kingono ndo aendeshe shughuli zake za muziki. Kwanza kwamba hilo wigi la ZUCHU na nguo zake kama vibibi vya Kichina, ila mimi nampenda ZUCHU na NANDY anajua kuvaa sana, ila basi nawapenda wote. Au basi nawapenda wote. Kwanza kwamba kiufupi NANDY kamfunika ZUCHU kafanana kweli na star. Anasema kwamba kimavazi na looks wise. Ila umeongopa kusema by the way, kusemesha ukweli haimaanishi unamchukia ZUCHU. Kwanza kwamba ZUCHU huyo mwingine akavaa anasema kwamba surupwenye ya Kokomiko. Anasema ZUCHU ni superstar. Huyo mwingine hata jasho hawezi mwaga stejini juu anaangalia urembo tu.